Sasa ni wakati mwingine tena ninakukaribisha kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii. Karibu sana na Mungu akubariki sana sana. Karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi vitaambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kuimarika katika maisha yako. Huenda haujajigundua wala kujitambua kama wewe ni shujaa. Nisikilize kidogo. Unajua kama wewe ni shujaa? Wewe ni shujaa. Haijalishi unapitia katika mazingira gani wakati huu. Haijalishi maisha yako ni magumu, lakini tambua kwamba wewe ni shujaa. Kuna watu ambao wanasubiri uweze kufanikiwa ili nao wapite kwa kupitia umo umo ambamo wewe umepita. Kwa hiyo usijidharau wala usilalamike kwa hali hiyo ambayo unaipitia wakati huu. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani? Vipindi hivi vitaambatanishwa na misingi imara ya kukufanya uweze kujigundua katika ulimwengu huu wa sasa ili uweze kufikia malengo yako, yaani self awareness. Tumekuwa na vipindi vya mara kwa mara ambavyo vilikuwa vikiendelea kurushwa katika channel hii, na sasa ni wakati mwingine ambao ninakukaribisha sana kwa hali na mali, kwa upendo wa dhati kabisa. Ninakukaribisha, karibu uweze kujifunza. Karibu tujifunze kwa pamoja katika kipindi hiki cha Amka Shujaa. Pia kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Ninakupenda sana na Mungu akubariki. Karibu kwa likes na comments. Health Life to You. Karibu tuweze kujifunza.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.
Karibu tuweze kujifunza kuhusiana na stori ya binti mmoja ambaye anaongea kwa uchungu sana katika maisha yake. Ni jambo ambalo amepitia kwenye maisha na lakini pia anataka mabinti waweze kujifunza. Huenda ninaongea na wewe shujaa wakati huu, huenda wewe ni binti, huenda wewe ni kijana, huenda wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni mtoto, lakini mmezungukwa na mabinti ambao wapo kwenye familia, wapo kwenye kazi, wapo chuoni, wapo mahali fulani kwenye ulimwengu huu wa sasa. Ninatamani kuongea na wewe na wewe ukawa mwakilishi kwa hawa mabinti ambao utakuwa nao au unawafahamu. Kuna binti moja ambaye ametoa maisha yake haya kwa uchungu na kwa maumivu kabisa. Basi ninaanza kuelezea kama ifuatavyo. Binti huyo ana umri wa miaka 28 mpaka sasa. Basi binti huyo alikuwa ameokoka, anampenda Yesu. Katika maisha yake yote yeye alikuwa amejitunza, kwa maana kwamba alikuwa ni bikira na alikuwa amejiwekea kabisa mipango kwenye maisha yake. Hataki kujihusisha na mwanaume yeyote mpaka kuingia kwenye ndoa. Basi binti huyu alifanikiwa kujitunza, ila sasa kuna wakati ambao ulikuja, binti huyo aliamini kwamba mwanaume fulani aliyekuja kwake, aliamini huyu ndiye, huyu ni mwanaume sahihi. Binti huyo anasema kwamba mwanaume aliyekuja kwake ili kumwambia kwamba anampenda, anataka kumuoa, mwanaume huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mwanaume huyu alikuwa anafundisha watu vizuri, alikuwa anahubiri, alikuwa maandiko ameshika kweli kweli, alikuwa ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Ninavyosema ni mtumishi wa Mungu na maanisha alikuwa huyo mwanaume ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Huyo binti baada ya kuona kwamba mwanaume huyu ameiva vizuri kwenye mambo ya Mungu, kanisani hakosi, kwenye mikesha hakosi, kwenye kwaya praise and worship hakosi, lakini pia ukiangalia na yeye ni kiongozi hakosi, yani hakosi kuwajibika kwenye uongozi wake, hakosi.
Kwenye kila njia na kwenye kila namna yoyote ambayo alikuwa anahitajika. Basi huyu binti akazama kwa namna hiyo, akasema basi kwa kuwa huyu mwanaume anaonekana yupo vizuri na Mungu, kwenye mikesha hakosi, kanisani hakosi, neno la Mungu, yani maandiko yamejaa, yeye hana haja kabisa kuchukua na Biblia, yani yeye Biblia ipo kichwani. Basi huyu binti akasema kwa kuwa huyu mwanaume amekuja kwangu, haina shida, mimi nimekubali kabisa na nasema huyu ni mwanaume sahihi kabisa katika maisha yangu. Basi huyu binti akakubali hivyo, akamkubali huyo kijana awe mpenzi wake. Basi wakaanza mahusiano. Walivyoanza mahusiano, binti huyu anasema kwamba huyu mwanaume alikuwa akidai kwamba yeye hataki mahusiano na yeye, yani hataki kumuingilia, yani hataki mambo ya mapenzi, hataki mambo ya mapenzi mpaka ndoa. Kwa hiyo binti huyu alikuwa anaamini kwa sababu huyu ni mtumishi, kwa kuwa huyu mtumishi amesema kwamba hataki mapenzi, hataki kujamiana, yani hataki chochote mpaka ndoa. Basi huyu binti aliamini akasema kweli hapa nimepata mwanaume. Lakini cha ajabu cha kushangaza, kuna siku ambayo huyu mwanaume mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba njoo nyumbani, akamwambia kwamba njoo tufanye maombi kuhusiana na ndoa yetu, tuombee kuhusiana na ndoa yetu, lakini pia tuombe ili Mungu atupatie kibali ambacho atatusaidia tuweze kukutanishwa na walezi sahihi wa kiroho, lakini pia tuweze kuombea ndoa yetu ili baadaye tuweze kuwa mke na mume bora katika familia. Basi huyu binti alikuwa hana kusema kwamba eti ajiulize sana, kwa sababu huyo mwanaume alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Basi binti huyo alimwamini 100%. Binti huyo akajitoa akaamua kwenda nyumbani kwa huyo mwanaume, kwa huyo mtumishi wa Mungu. Basi akawa anaenda, wanafanya maombi, wanafanya maombi, lakini kuna siku ambayo alishangaa, huyo binti amejitunza miaka 28 amejitunza, lakini kuna siku ambayo ilikuja wakajikuta wameingia kwenye uasherati, wameingia wakajikuta wamemaliza kila kitu. Anasema huyo binti kwamba tukajikuta tumefanya mapenzi na wala hata huyo mwanaume hakuwahi kusema kwamba eti ilikuwa ni bahati mbaya, hapana. Sasa nikashangaa siku nyingine tena akaniambia niende, nilivyoenda tena ikawa vile vile tena. Kwa hiyo basi mimi nikawa namuuliza lengo lako ni nini? Yeye akasema kwamba mimi nitakuoa. Kwa hiyo basi huyu binti akili yake yeye ilikuwa ni kwamba huyu mwanaume anampenda, basi kuna siku ambayo inakuja basi watafunga ndoa. Kwa hiyo huyu binti akaendelea kumwamini kwa asilimia hiyo, 100%. Basi wameendaenda, wameendaenda, huyu mwanaume akawa anaendelea kumtafuta, anampigia simu, anaendelea, wanawasiliana vizuri tu. Ila sasa kuna siku ambayo binti akajikuta anaanza kuumwa. Baada ya binti kuanza kuumwa, basi baada ya kuzidiwa sana ikabidi aende hospitali. Baada ya binti huyo kwenda hospitali, basi ikabidi sasa apime, afanyiwe vipimo vyote kwa sababu ugonjwa ulikuwa hauonekani. Akafanyiwa vipimo vyote, akakutwa ana mimba lakini pia ana HIV. Binti huyo hakuamini kabisa mambo ambayo ameyapata, hakuamini kabisa jambo ambalo limemkuta. Ukiangalia yeye amejitunza maisha yake yote, yani amejitunza. Hivi unajua mtu anayejitunza, hivi unajua mtu ukijitunza alafu mwisho wa siku unakuja katika hatua ya mwisho, katika dakika ya mwisho unakuja kuharibikiwa kwa namna hiyo, I say inaumiza sana. Inaumiza sana sana. Na nadhani kabisa kwa wewe unanisikiliza wakati huu, I say, yani ninajua kabisa, yani ingekuwa wewe, kama ni wewe umejitunza miaka yote hiyo, yani haujawahi kabisa kumruhusu mwanaume yeyote yule kukuingilia. Na leo hii sasa kuna mwanaume ambaye anakuja tena, sio kama hao wengine wa mitaani, hapana. Anakuja tena ni mtumishi, yani anakuja anakuharibia maisha yako, mtumishi wa Mungu. I say, inaumiza sana, inaumiza sana sana. Inaongea huku ninaumia, hata mimi ninaumia sana, ninaumia sana. Basi Mungu Aonekane kwa wewe kama naongea na wewe binti, kwa kweli Mungu aonekane. Kama umeendelea kujitunza mpaka wakati huu, basi na wewe upate kujifunza. Jifunze kwa wakati huu, jifunze. Lakini kwa wewe kama wewe ni mzazi, basi jifunze pia, uwape watoto wako maarifa. Usimfiche mtoto wako wa kike, mweleze, mweleze. Lakini pia huyu binti, baada ya binti huyo sasa kuonekana ana ujauzito lakini pia ana HIV, binti huyo anasema kwamba hakuwa na ujasiri wa kwenda kuwaambia nyumbani wala kanisani, na mpaka leo hii bado hajawaambia nyumbani wala kanisani. Binti huyo anatafuta ushauri, yaani amekata tamaa kwenye maisha yake. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, huyu binti amekata tamaa ya maisha, anatafuta ushauri afanyeje? Je, aende akawaambie nyumbani? Na je, aende akawaambie kanisani? Na je, inakuwaje? Lakini pia dawa za ukimwi anatumia tu kwa siri. Hakuna mtu ambaye anajua huko nyumbani kwake, anaishi tu kwa hivyo kwa siri. Lakini baada ya kuonekana kwamba ana ujauzito lakini pia ana HIV, akawa anaendelea kumtafuta huyo kijana ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Akamwambia, mimi nimepima, nimeonekana nina HIV lakini pia nina ujauzito. Basi huyo kijana akamwambia, kwani wewe ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui kama mimi nimeathirika? Ulikuwa hujui? Mwanaume huyo akasema kwamba sisi ni mawakala wa kishetani ambao tumetapakaa kwenye kila kanisa, kwenye makanisa tupo. Kwa hiyo tunapita kwenye kila kanisa ili tunajifanya tumeokoka, lakini lengo letu sisi ni kuharibia watoto wa kike, ni kuwaharibia mabinti ambao wamejitunza, kuwaharibia mabinti ambao wamejitunza kama wewe uliojifanya kwamba umejitunza miaka yote, uliojifanya kwamba eti umejitunza na wewe eti ni mgumu. Kwa hiyo na ndio maana nimekuja kwa namna hiyo, nilijua kabisa hautaweza kukataa. Nilijua ukifika kwa namna hiyo wewe ndiye unapenda wanaume wa namna hiyo. Lakini pia ninyi wanawake wengi mnapenda ndoa, mnapenda kuvaa gauni la harusi. Kwa hiyo na ndio maana nimekuja ili kuweza kukuharibia na kuweza kukukomesha kwa namna hiyo. Na ninavyotoka hapa ninaenda kanisa lingine. Kwa hiyo huyu mwanaume akakata simu. Alivyokata simu, basi huyo binti akawa anaendelea kumpigia. Baada ya wiki moja akampigia tena akamwambia, nipo kwenye kanisa lingine, kanisa fulani hivi siwezi nikakutajia. Na kwenye kanisa hili ninahakikisha ninawapa ujauzito mabinti fulani na ukimwi unawaachia. Baada hapo ninatoka ninaenda kwenye kanisa lingine. Kwa hiyo sasa ninataka kuwateketeza mabinti ambao wanajifanya wao wameokoka na wao wanajifanya wagumu. Nataka kuwaharibia, na tupo wengi, sipo mimi peke yangu, tupo wengi sana sana. Kwa hiyo habari yako ndo hiyo. Ujauzito ndo huo umeupata na ukimwi ndo huo umeupata. Shauri kwako, shauri kwako, na yote nimeyamaliza. Utajijua wewe na maisha yako. Binti huyo hakuamini kabisa. Yaani aliona kama anaota lakini kama haoti. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea huyu binti amekata tamaa ya maisha. Anatamani kujiua na yupo kwenye hayo maswali ya sintosahau, ya sintofahamu. Anajiuliza, je, ajinyonge afe au afanyaje? Je, awaambie nyumbani kwamba ana ukimwi au je, awaambie kanisani au je? Lakini pia ile mimba ambayo alikuwa nayo yule mtoto alivyozaliwa tayari alikuwa amekufa. Kwa hiyo huyo binti yupo kwenye shida. Katika kipindi hiki cha Amka Shujaa, ninatamani kuongea na wewe ambaye unanisikiliza. Unaonaje jinsi ambavyo mabinti wengi sana siku hizi wanavyokuwa wanaishi? Mabinti wengi sana wanafurahia kuingia kwenye ndoa, wanafurahia sana kuvaa gauni la harusi, lakini hataki kujua kuhusiana na maisha ya huyo mwanaume. Huenda pengine yeye ni jini, yeye hataki kujua. Huenda pengine ni mawakala wa kishetani, lakini huyu binti hataki kujua. Hata kama akisema yeye ni mtumishi wa Mungu, binti huyu atakimbia tu, lakini hataki kupata maarifa zaidi kujua kuhusiana na huyu mwanaume, kumjua kiundani. Huenda huyu binti pengine angekuwa kabisa na haya maarifa kwamba twende kwanza tukapime, mpenzi wangu ninakupenda, twende kwanza tukapime. Lakini huyu binti hakuwa na hiyo akili. Akili tayari yeye ilikuwa tayari imeruka kusema kwamba tayari nimeshampenda huyu mwanaume, tena ni mtumishi wa Mungu, tayari nimeshamwamini 100%. Kwa hiyo mabinti wengi sana huwa tunakosea. Mabinti wengi sana Huwa wanakosea kwa namna hiyo. Kwa hiyo ninakuomba sana, ninakuomba sana, binti unanisikiliza, binti unanisikiliza, linda maisha yako, linda afya yako, linda uhai wako, linda uhai wako. Ulimwengu huu wa sasa hauwezi kushine, hauwezi kupendeza bila wewe. Wewe uwepo wako ndio furaha ya watu katika ulimwengu huu. Uwepo wako ndio furaha ya kizazi cha leo na kizazi kijacho, kwa sababu uwepo wako wewe basi utasaidia kuweza kuzaa matunda mengine, kuzaa watoto wengine ambao wataendeleza dunia hii. Sasa kuwa makini sana, kuwa makini kwa wewe mzazi, kwa wewe baba, kwa wewe mama, kwa wewe mtoto unanisikiliza, kwa wewe mtu ambaye unanisikiliza wakati huu, uwe wakili kwa kila binti utakayekutana naye. Tambua kwamba adui yupo kanisani, mawakala wa kipepo wapo kanisani. Lengo ni kwamba anakuja anajifanya kabisa ameokoka, yaani tena anakuja kule anasema nimeokoka, au pengine mnampeleka kabisa katika kisima cha wokovu, anaokoka kabisa, lakini lengo lake yeye ametumwa kuteketeza mabinti. Lakini sasa shida kubwa iliyopo wakati huu ni kwamba mabinti wengi sana tayari wameshawekwa upofu. Yeye anaamini kwamba mwanaume akisema mimi ni mtumishi wa Mungu, tayari huyu ni mwanaume. Yaani tayari yeye anaweka tiki 100% kwamba huyu ni mwanaume. Lakini hakuna research yoyote ambayo ameifanya. Je, ulichukua muda gani kuweza kumchunguza na kumjua? Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa makini. Ninaongea kwa uchungu, lengo langu ni kukuamsha wewe shujaa. Amka ukijilinda, ukilinda afya yako, uyalinde maisha yako. Jilinde, jiamini, jikubali. Wewe ni tunda. Wewe mwanamke, wewe ni tunda. Unapendwa na kila mtu, unavutiwa na kila mtu yeyote ambaye anakuona. Jipende, jijali, jilinde, jitunze, lakini mwili wako usiruhusu mtu yeyote akuingilie. Haijalishi ni mtumishi wa Mungu, haijalishi ni nani, haijalishi kwenye ulimwengu huu wa sasa. Jilinde, jitunze mpaka wakati sahihi ambao Mungu atakupangia na mpaka muda ambao Mungu atakuonesha kwamba huyu ndiye. Baada ya kumfahamu kwa undani, baada ya kumjua kwa undani, sasa utakuwa ni wakati sahihi wa wewe kuweza kufurahia maisha yako.